Kama ilivyo ada mashabiki na wanachama wa Yanga tupo hapa Chamazi kwenda kuhitimisha ligi kuu Tanzania bara. Yanga dhidi ya Tanzania Prisons. Kwenye mechi ya kwanza tulimfunga, tulimnyoa Tanzania Prisons. Kwa hiyo leo tunakwenda kuhitimisha ligi kuu. Kama mnavyoona mashabiki tupo kwa hata kama tu wachache, lakini mimi najua muda bado. Kwa hiyo nina imani kabisa Yanga atakwenda kuibuka na ushindi na kujiwinda na mechi ambayo itakayofuata ya fainali kule Zanzibar. Sasa ukija kwenye upande wa ufungaji wa kiatu Aziz Ki, naona sheria kidogo imebadilika, lakini nishukuru bodi ya ligi, lakini hata kama nikishukuru, lakini wamechelewa sana kusema, na hii yote kutokana na changamoto ya msimu uliopita kwamba ilifikia kipindi Saido pamoja na Fiston Kalala Mayele walikwenda kufungamana kwenye upande wa magoli. Saido kana penalti, magoli mengi ya penalti, Aziz Ki kana magoli mengi ya kufunga kwa njia ya kawaida. Sasa kutokana na ule mlolongo, sasa safari hii sheria imebadilika kwamba atakuwa na magoli ya penalti mengi kwamba ataenda kuyatoa. Sasa ndugu yangu Aziz Ki, kwa haraka haraka nikipiga hesabu zangu na magoli matatu ya penalti. Kwa hiyo sasa namuombea mchezaji wangu Aziz Ki leo aweze kufunga magoli yapatao kama matatu ama mawili. Alafu Faisal Salum kule atakumwanza dhidi ya Geita. Ne, wanasema Mwenyezi Mungu wa kwetu sisi sote, ila mimi namuombea leo Faisal kula sipati goli ili mradi kiatu kiwe cha kwetu sisi. Tunataka kwamba ligi kuu tumebeba sisi, tunataka tuchukue kikosi bora we Yanga, kocha bora we Yanga, kiatu kibora we Yanga. Baada ya hapo tuseme tukutane msimu ujao. Mimi na imani kabisa siku ya leo Aziz Ki mwamba, fighter lazima tupie goli tatu. Wataka sitake, watake wasitake lazima wape. Kwa sababu nikiangalia wakifungamana kimagoli mpaka sasa hivi kiukweli Aziz Ki na Faisali kimagoli wote wanalingana 18 kwa 18. Ila Aziz Ki ana assist nyingi. Sasa tukija kwenye sheria hapo itakuja kutukwamisha, na ndio maana nimesema hatutaki tena afungamane tena kimagoli. Tunataka leo Aziz Ki atupie magoli mawili ukijumlisha na yale 18 yao 20, hapo Faisali kule aishie magoli 18 yale yale. Au hata akifunga goli basi afunge hata goli moja, ila Aziz Ki huko atupie magoli mawili ama matatu. Na tuna imani maana kwa kudura za Mwenyezi Mungu ndio maana naomba mpaka sasa hivi Aziz Ki aende akatupie magoli mawili. Mimi najua kabisa yule mwamba, mimi cha kwanza kabisa kwanza namkubali. Ukisikia kwamba kwanza yeye mwenyewe ameshasema kwamba mimi sishindani kiatu, bali mimi nacheza kwa uwezo niliokuwa nao. Sasa unajua ukisikia kwa mwenzio changanya na zako. Kwa hiyo ana malengo makubwa kabisa Aziz Ki kwamba kiatu hiki lazima kiende Yanga. Kama msimu uliopita waligawana kile kiatu na Saido dhidi ya Mayele. Sasa safari hii lazima leo tuonyeshe umwamba kwamba Yanga alikuwa na kikosi bora ndio maana kabeba ubingwa. Yanga alikuwa na wachezaji bora ndio maana amebeba kiatu. Tumuombee mchezaji wetu Fiston na unaona nimempenda sana Fiston Kalala Mayele. Tumuombee sana Aziz Ki leo atupie goli mbili ama tatu ili mradi twende kujipongeza, ili tutakapokwenda Zanzibar kwamba ubingwa wa kwetu, kiatu cha kwetu, kocha bora Yanga, wachezaji bora Yanga, ili msimu utakapoanza tuambie tulikuwa na kikosi bora pamoja na wachezaji wazuri. Mimi nina imani kabisa rafiki yangu Aziz Ki, namuombea sana kwa Mwenyezi Mungu aweze kutupia goli mbili ama tatu. Mimi na imani kabisa Mwenyezi Mungu atakuwa anatusikiliza. Mimi na imani kabisa tutakwenda kuibuka na ushindi. Alafu hii mechi hii inaweza nikasema kwamba tunakwenda kumlipia mai wetu, maana walimgaragazaga mtoto wa Mudi pale Morogoro, hawa wakina Mbangula. Kwa anapoteleza mtoto, si kazi yetu ni kwenda wanasema tunakwenda kuweka revo. Kwa wao wakina Mbangula tuseme kwamba walimuonea ule mtoto, ila wamekutana na vidume leo. Leo tunakwenda kuwanyoa. Nasema sisi katika uwanja huu wa Chamazi, mechi ya kwanza tulianza kwa mbwembwe. Tulimnyoa KMC goli 5. Sasa kama tulianza kwa 5, sasa nitakuwa tukafunge msimu kwa kishindo wa goli 5. Tunataka tumrudishe kule askari magereza kwamba wale wananchi hawana hatia, kwa tunakwenda kumtia korokoroni yeye. Mimi na imani kabisa siku ya leo tunakwenda kumgaragaza 5. Huu uwanja ni wa kwetu. Huu uwanja ukisikia kwamba ni wananchi wazee wa 5. Kule Warabuni kuna uwanja unaitwa Mohamed wa 5. Sasa na uwanja wa Chamazi unaitwa wananchi wazee wa 5. Na hisi katika uwanja watu wameonja joto ajiwe hapa. Wengi sana wamegongwa 5-5 hapa. Kwa hiyo sasa tulianza kwa kishindo tunamaliza kwa kishindo. Kama tulivyo wanasema huwezi kuanza kwa kishindo alafu ndio ukamalize kwa kufungwa, haiwezekani. Leo hakuna sare, hamna kufungwa. Leo tunakwenda kumnyoa na kumlipia mali wetu. Mwana yule mwali tulompiga mzunguko ligi kuu hii, tulimgaragaza kipindi cha kwa mzunguko wa kwanza 5, mzunguko wa pili tukamgaragaza 2. Sasa akaenda akakutana na kina Mbangula wakagongwa. Sasa anakwenda kukutana na wananchi wenye hasira kali ambao ni mabingwa wa nchi. Kwa hiyo sasa kuanzia saa 10 mpaka saa 12.
Tutakuwa tunatoka tu kwamba tumeshahitimisha ligi kuu, tukutane msimu ujao kwa kumnyoa aka Mjelajela kwa goli zetu 5. Uwezo tunao, sababu tunazo. Kwanza haya ni kama mazoezi tu, lakini hata kama mazoezi, hata mazoezini waga yanapatikana magoli shehe. Kwanza tunataka tufanye mazoezi kwa jitihada kubwa kwamba tunakwenda Zanzibar, kwamba tunampelekea Azam ujumbe kwamba unaona wenzetu tumewanyoa, kwamba tulianza kwa kishindo, tumemaliza kwa kishindo, sasa tukutane Zanzibar. Kombe lile la Zanzibar lazima tulina. Mimi imani nayo, sababu nayo. Wananchi, naombeni mliokuwepo nyumbani. Najua tunakuja kidogo mdogo mdogo, lakini usipokuja leo kumbuka Yanga hutoiona mpaka msimu utakapoanza tena, au uwe na hela ya kwenda Zanzibar. Njoo kwanza leo tuwage wachezaji wetu kama tulivyoanza, njoo kama tulivyoanza, njoo tuwage hivyo hivyo. Kwa hiyo njooni kwa wingi hapa Chamazi. Leo ndo mechi ya mwisho, baada ya hapo tukutane msimu ujao. Kwa yule ambaye atajaliwa mfukoni tukutane Zanzibar. Kwa yule ambaye hajajaliwa basi ataiona tu kwenye kibanda, ila ukitaka kuiona Yanga tena mpaka msimu ujao. Leo ndo tarehe 28 tunakwenda kuhitimisha ligi kuu Tanzania bara 2023 23 24, kwamba Yanga tumejivunia kwanza. Juzi juzi tumeona kocha wetu kachukua kocha tu, wanasema nini? Kachukua tuzo ya kocha bora. Juzi juzi Mdathi tumeona kachukua mchezaji bora. Sasa kiatu hiki ambao kinagombewa mpaka sasa hivi, kiukweli natamani sana abebe Aziz Ki. Uwezo anao, sababu anayo. Mimi nina imani kabisa kwa kudura za Mwenyezi Mungu Aziz Ki anakwenda kuibuka leo na kiatu cha Golden Denifu. Mwenyezi Mungu tunaomba utusaidie Dar es Salaam Yanga Africans. Tushatangazwa kuwa champion, sasa tunahitaji na kiatu tubebe pia ili tuweze kumwagilia moyo, ili tutakapokwenda Zanzibar tu tunajipongeza kwamba tumetangaza ubingwa, tumechukua na kiatu na kocha bora wa mwezi.